Yule alikuwa ni kiongozi. Kwa kulikuwa na majukumu ambayo yeye anayatekeleza kwenye tasnia ya filamu Tanzania, yani ya habari kwa ujumla. Kwa hiyo anapoondoka lazima kutakuwa na mtikisiko, majukumu yake kutetereka au ushirikiano wake yeye kwenye taasisi unakuwa ni kama umepotea. Lakini tutaendelea kukumbuka siku zote namna alivyojitoa, namna alivyoonyesha ushirikiano kwa wasanii. Yani ameacha pengo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anategemewa kwenye taasisi ya filamu Tanzania.
Tukiangalia mbali, tukiachana na mheshimiwa ambaye amefariki tarehe 24, vile vile Mama MC Pilipili alishawahi kwenda Dodoma kutambulishwa kama mama mkwe, na vile vile aliweza mama huyu aliweza kufanya nini?
Yeah.
Alifariki dunia.
Yes.
Wewe kama wewe, mapokeo ya taarifa ya kifo cha mama wa MC Pilipili, vile vile na mara mwisho kuzungumza na mama MC Pilipili ilikuwa ni lini?
Nadhani mara yangu ya mwisho kuzungumza na mamake MC Pilipili ilikuwa ni siku ambayo mimi nimeenda Dodoma, siku ya event ile ya Dodoma. Ndio nilimuona, nikamsalimia. From there sikuwahi tena kuzungumza naye. Lakini ukiongelea kifo, kifo ni kitu kinaumiza. Kitu ni watu wamepoteza. Hata kama hujapoteza wewe, lakini wengine wamepoteza, especially tukimuongelea mama. Kwa hiyo na imagine kama mimi ningeondokewa na mamangu ingekuwaje? Vile ambavyo mimi itaniuma, naamini kwamba na mwenzangu pia inamuuma au imemuaffect hivyo hivyo. Kwa hiyo nampa pole, na kama unafuatilia kwenye page yangu sikuwa Dar es Salaam, lakini nilimpost, maana sio yeye tu, hata Jokate alifiwa na babake, aliondokewa na babake. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awapokee, awapunguzie adhabu, yani awapokee, Mungu awasaidie pia.
Unajua huwezi zuia mtu kuongea. Alafu maneno yapo ila vitendo vinajionyesha. Umeelewa eh? Ni kama nilivyosema mimi Shishi ni mdogo wangu kabisa. Yaani watu wanashindwa kuelewa hilo. Haki na kuapia. Ni vile tu unapoingia kwenye biashara kuna upinzani. Alafu ule upinzani unaweza ukaleta nyanja mbili, aidha mapatano ama kutokupatana. So naielewa hiyo situation, naielewa na siwezi kumjudge. Umeelewa? Yuko busy na maisha yake na mimi niko busy na maisha yangu, niko busy na biashara na yeye yuko na biashara yake kama yangu. So wakitucompare acha wacompare, lakini mimi sina tatizo naye.
Okay.
Yes. Kila mtu anapika kwake, ana wateja wake. Kwa hiyo utasema eti kwa sababu mtu ananicompare ndo nilibebe bifu vu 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 na vana na Shilole. Shilole mdogo sana kwangu. Sana nakwambia. Alafu ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea vitu vingi sana, anajua vitu vyangu vingi na mimi najua vitu vyake vingi. Kwa hiyo yani haiwezi kuja kutokea hicho unachokitaka kitokee, hakiwezi kuja kutokea. Na kama kikija kutokea basi labda kwa upande wake, mimi kwa upande wangu I'm very clean. Unajua leo hii mimi nikiuliza, sorry natoka nje ya mada, nikikuuliza wewe mwandishi, ugomvi wa Alikiba na Diamond ni nini? Unajua sababu? You see? Kwa hiyo yani kuna watu wapo tu kwa ajili ya kuwatengenezea fulani na fulani wasipatane with no reason. Alafu ukiuliza, hivi kwa nini watu wanachukiana? Hakuna sababu. Ni nini? Ni kwa sababu walisha waruhusu watu wawaingilie kwenye maisha yao. Sasa mimi hicho kitu huwa sikikubali. Mtu anakuja na comment, sijui Esha, kwa Shilole kumefanyika hivi? Naambia sawa nimeona. Sijui kile okay sawa nimeona. Hivyo yani unajua unapomkata mtu maini anakuwa hana uwezo wa kukuingia kirahisi.